Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu,
Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Umoja wa Mabunge Duniani,
mama wa marehemu, mke wa marehemu na watoto na familia kwa ujumla, Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Balozi Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Zungu, Naibu Spika, lakini pia tunaye Mheshimiwa Waziri wa kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar, amewakilisha Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu kwa niaba ya mawaziri wote wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu Kiongozi na makatibu wakuu wote na viongozi wote kwa ujumla, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkiwemo, ambako pia mmefanya kazi pamoja na ndugu yetu ambaye leo ametutangulia mbele za haki, pamoja na waombolezaji wote. Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa mbele, jukumu langu ni kutoa pole, na nitoe pole kwako wewe mwenyewe kama kiongozi wa serikali ambaye pia umefanya kazi pamoja na Mheshimiwa Dr. Ndugulile katika serikali yako. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa sana wakati Dr. Ndugulile alipokuwa anakwenda kugombea nafasi ambayo aliipata ya ukurugenzi mkuu wa WHO bara Afrika, na ulimudu kutoa mpaka vyombo mbalimbali vya usafiri, mali na fedha kuhakikisha kwamba anasafiri, anaishi vizuri na anafanya campaign na kutoa pia baadhi ya viongozi kwenda kusaidia jukumu hili. Haya yote yalikuwa ni mapenzi yako binafsi kwa Dr. Ndugulile, imani yako kwa Dr. Ndugulile, lakini pia kuipata nafasi ya Tanzania ilikuwa ni jambo muhimu na heshima kwa Tanzania. Kwa nakupa pole sana kwa sababu pia mwenzetu ametutangulia mbele za haki. Lakini pia nitoe pole kwa familia, mke wa marehemu, watoto, mama, lakini pia na wanafamilia wote kwa ujumla. Najua si jambo rahisi kulipokea tukio hili, lakini kwa kuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, basi sote pamoja tulipokee pamoja na nyie. Tunaomba sana katika kipindi hiki kigumu, muwe wavumilivu na tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini tuwe pole kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio kiongozi wetu pale bungeni, na ndugu yetu Mheshimiwa Ndugulile akiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, wewe ndio ulikuwa kiongozi wetu na bado ni kiongozi na umefanya kazi naye kwa ukaribu. Leo hii tuko hapa tunamwaga, ni pengo kubwa kwako. Kwa hiyo pole sana wewe mwenyewe kama Mheshimiwa Spika, Naibu Spika namuona hapa, katibu wa Bunge na watumishi wa Bunge ambao wamekuwa wakitoa ushirikiano wa dhati na Mheshimiwa Ndugulile ambaye leo yuko mbele yetu hapa, ametutangulia mbele za haki. Nitoe pole pia kwako Comrade Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Ndugulile ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, wakati wote amekuwa akitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii yuko hapa mbele yetu, tutakuja kumwaga akitangulia safari hii ambayo na sisi pia tutakwenda pamoja, tutakwenda tutafuata huko baadaye. Ndugu waombolezaji wenzangu, niwape pole wote kwa sababu tukio hili si dogo. Toka tulipopata taarifa hii ilitupa mshtuko mkubwa, sababu tumekuwa naye wakati wote, tumefanya naye kazi, na kifo chake kama ambavyo wote mmeshuhudia, Watanzania wote wameguswa na msiba huu, Nasi tuko hapa. Binafsi natambua namna ambavyo nimefanya naye kazi kwa weledi mkubwa kwenye utumishi wake kama mbunge mwenzake, lakini kwa nafasi nilionayo kama kiongozi wa serikali ndani ya bunge, nimeshuhudia namna ambavyo amekuwa akishughulikia matatizo ya wananchi wa Kigamboni kwa kuitaka serikali, kuishauri serikali namna bora ya kuwahudumia wana Kigamboni. Lakini Mheshimiwa Ndugulile ambaye leo ametangulia mbele za haki, amekuwa mtumishi katika serikali. Hili naamini Mheshimiwa Rais atakuja kulieleza vizuri kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu, na kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakapokuja hapa atatueleza Watanzania namna alivyofanya kazi. Mimi jukumu langu ilikuwa ni kutoa pole. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, pole wewe na wengine wote ambao mko hapa, bila kuwasahau viongozi wa dini, na washukuru kwa kupata nafasi hii. Asante sana.